Yaani kwenye hii dunia kuna watu ni wajinga kwelikweli. Yaani kuna mtu kweli eti kanipigia simu eti kwamba eti amevamiwa sijui eti kwenye duka lake sijui eti anataka sijui niende nikamsaidie, kuna vibaka wamevamia duka lake sijui wamemuibia vitu. Hivi kweli kabisa kweli hivi vitu ni serious kweli? Sasa ngoja niwahi ofisini kwanza, niingie ofisini kwanza nikaripoti. Alafu nikasikilize hiyo kesi. Maana ni ujinga sijui ni ujinga gani. Yeye ameacha kuweka maulinzi ulinzi kwenye duka lake kwa aweke hata Wamasai. Alafu anakuja kupigia simu polisi eti oh sijui nimevamiwa na vibaka. Sasa vibaka mimi nimsaidie nini? Eh? Mimi ndo askari wa kushika vibaka. Hivi anajua vibaka huyu kweli? Alafu vibaka wenyewe wanaojiamini kabisa vibaka sugu hao inawezekana. Nani apeleke maisha yake kwenye vibaka? Pumbavu kabisa. Askari anakufa kwa sababu ya kibaka mjinga aliyeiba sukari sijui na chumvi. Ngoja nikamsikilize kwanza afu ndo nitajua hapo hapo. Kwa majina naitwa Afande Kimaro. Wewe ndio uliyepiga simu asubuhi?
Ndio afande, mimi ndo nilipiga simu asubuhi. Mimi naitwa Mzee Komba. Sasa bwana, mimi ni muuza duka na dukani kwangu pale bwana nimevamiwa na vibaka. Vibaka hao bwana wamepora kila kitu dukani, wamesafisha duka, yani huwezi kuamini afande. Wamesafisha duka mpaka wamedeki chini. Yaani nimekuta shelfu nyeupe na hadi kwenye sakafu wamenidekia. Yaani nikimaanisha kwamba duka lote limesafishwa afande. Yaani hapa nilipo naanza tena sifuri. Sasa afande, mimi kwenye maisha yangu nitafanyaje na nina mke na watoto?
Sasa mimi wewe kuwa na mke na watoto inanihusu nini hapa? Alafu kwanza unajuaje kwamba wewe umeibiwa? Au labda umejiibia mwenyewe? Au labda maybe ulikuwa unaota ndoto kwamba una duka alafu kumbe huna duka na umeenda kwenye frame mpya ukakuta ni shelf nyeupe na chini wamedeki. Yaani unajua mimi nashindwa kukuelewa vizuri. Hivi una uhakika gani kwamba kweli wamekuibia? Na unahisi hisi vipi moyoni mwako kwamba kweli umeibiwa? Hebu nielezee vizuri bwana nikuelewe na wewe mzee wewe. Unajua mimi nashindwa kukuelewa vizuri. Hebu elezea vizuri au maelezo basi nielewe.
Unajua afande, nao usinichanganye akili wewe. Sasa mimi nitaanzaje kuanza kujua eti naota sijui eti nina duka. Yaani naota nina duka. Mimi nakwambia nina duka, mimi niko namiliki duka. Yaani hapa nilipo ni sasa hivi tu ndo similiki kwa maana wameshaiba. Lakini mimi nilikuwa namiliki duka na nina duka kweli. Na hata kwenye frame hiyo kweli na nimekupigia story hata ukaangalia mwenyewe. Na uhakika ni kwamba yani ni majirani nimesikia wanaongea wanasema nani kwamba yani hao mavibaka wao wanawajua na vibaka wenyewe wanatokea mtaani hapo hapo. Na mimi kinachoshangaza ni kwamba nimesikia kabisa majirani walikuwa wanazungumzia wanasema, unajua mimi chumvi zangu, chumvi na sukari nilikuwa nazikusanyika pamoja. Sasa siku moja nikasikia majirani wanaambiana wenyewe kwa wenyewe kwamba we Komba wewe, acha kuchanganya chumvi na sukari pamoja sehemu moja bwana. Unajua chumvi na sukari ukizichanganya sehemu moja zinachanganyikana, afu ladha ya sukari inaanza kuwa na chumvi chumvi. Acha kuchanganya. Sasa unadhani nini hapo? Si majirani ndio wamehusika hao.
Wewe na wewe acha ujinga na wewe unakuwa kama kipoyoyo. Unachanganyaje sukari na chumvi sehemu moja? Unajua na wewe ni kikwidu, unajua wewe na wewe huna akili nzuri. Sasa wewe ulikuwa unachanganyaje sukari na chumvi sehemu moja? Hujui zikichanganyikana zinaweza zikaleta ladha ya chumvi chumvi kwenye sukari. Alafu wewe unajuaje kwamba kweli ni majirani zako ndo wamekuibia? Alafu inawezekana hata majirani zako ni wachawi, labda wameingia hata kichawi kwenye duka lako, wameanza kukufilisi taratibu taratibu mpaka sasa hivi umeshtukia limeisha. Yeah? Au maybe ulikuwa unahonga labda hata wanawake. Hebu jiulize vizuri na wewe hapo. Usi umekaa kwenye kiti hapo, si utafakari tu uangalie. Kama umehonga mpaka umemaliza duka, alafu unasingizia singizia ni vibaka. Unajua kuna wenyewe wazee, unajua na nyinyi mnapenda dogodogo nyinyi. He, ni vimalaya nyewe vizee wenyewe venye ndevu tu bila ndevu za kwenye kidevu na hamna nywele. He, vizee venye kipara. Mimi siviaminigi. Hebu endelea kuelezea nikusikie.
Afu afande una hangover nini wewe? Hebu jiheshimu wewe afande wewe. Umri huu wa kuanza kuhangaika na vidogodogo. Shakwambia nina mke na watoto bwana wewe. Mimi nimevamiwa na vibaka. Afu kibaka mmoja anaitwa Chiba, navyoanza kuwahisi ndio hao watakuwa wamenisumbua kwenye duka langu. Maana ndio wezi wa siku zote mtaani kwetu. Chiba na mwenzie kinyozi mfaume yule, anajiita Israeli mtoa roho. Hao ndio nawahisi hao. Oya mkali wangu mwanangu, nasikia eti Komba kaenda polisi mwanangu, kaenda kushtaki nini, kaibiwa dukani. Sasa sisi ndo wale wandewa wenyewe tuliofanya tukio. Sasa tunafanyaje mwanangu? Tunabidi tumalize huo ushahidi nini, tumuondoe basi roho mwanangu ule mwamba. Eh? Yule mzee mimi kwanza simkubali na kile kipara chake mwanangu. Oya, kipara chake kinafanana na cha kwangu lakini hamna mwanangu. Mimi simkubali wala nini. Oya, tumuondoe roho mwanangu.
Shasha we mwanangu Chiba, unakuwa kama mimi unijui eh? Mi ndo mkali wenyewe eh? Mi ndo kinyozi mfaume mtoa roho mwenye Israeli, mimi ndio hatari eh? Sasa we Chiba mwanangu, sikiliza nikwambie, yani mimi yani yule we mwache tu aendelee kujibaraguza baraguza. Mimi nishaimpiga beto nakwambia la roho polisi na akakata moto hapo hapo. Sasa we subiri aingie kitaa huko ajichanganye, nakwambia eti yeye anakuja na polisi, sijui eti polisi gani, sijui eti anataka kujichanganya. He, yani mi ndo hatari. Yani mimi mwenyewe ndo yani hapa nilipo natamani kweli kutoa roho ya mtu mwingine. Sawa? Tena yule mzee Kombo yule pale mimi ndo namtamani kitaa kila siku. Bahati mbaya tu yenyewe dukani tukumkuta, nakwambia ile jioni ilikuwa saa moja moja kawai kufungwa saa 12. Tungemkuta ile anafungaga mpaka saa 3. Shamtoa roho mimi, shampiga beto. Tena beto langu nilikuwa nimetembea nalo lile lile lilomtolea roho polisi.
Yaani ngoja jichanganye, nakwambia wewe hata usijali Chiba, tulia tu hapo hapo. Mimi ndo kinyozi mfalme mtoa roho mwenye Israeli.
Hivi nimesikia vizuri au nimesikia vibaya? Umesema Israeli mtoa roho?
Si huyo kinyozi mfaume. Yeye mwenyewe anafanya kazi za kinyozi lakini ni jambazi huyo. Yaani huyo ni kibaka sugu. Yaani ni kibaka aliyeshindikana. Yaani huyo saizi anatoka kwenye level ya ukibaka sasa anaingia kuna ujambazi. Maana yani aliwahi kumpiga beto polisi la roho nakwambia hapo hapo akakata moto. Ndo sasa hivi anajiita kinyozi mfaume Israeli mtoa roho. Sasa ndo maana nakwambia hivi, au ndo nawahisi hao. Huyo kinyozi mfaume pamoja na Chiba.
Hivi wewe Poyoyo Nyaburugembe kimama mbwinyo, unaniona mimi ni chizi eh? Kwa hiyo nadhani kirahisi tu unaweza ukanitoa hapa ofisini unipeleke kwa hao vibaka au watu wa roho. Kwa hiyo na mimi niwe polisi wa pili kupigwa beto la roho nikate moto, si ndio? Yaani unafikiria ni rahisi hivyo kubeba mkionda wangu niwapelekee eti? Hivi una akili timamu kweli wewe? Na umefunga kabisa safari ukaja na hapa kituoni kabisa. Umepiga simu umeona haitoshi, ukaona ujilete kabisa hapa kituoni ukizani kwamba ni rahisi kiasi hicho. Hivi unafikiria mimi ni askari wa kamata kamata vibaka au wajinga wajinga huko? Eh? Eka Wamasai kwenye nani duka lako huko wakulindie. Acha ujinga, Wamasai ndo wana uwezo wa kupambana na hao watu. Si wanabeba sime. Eh? Beto kwa beto, wachomane mabeto ya roho huko wakate moto wote. Yaani mimi unadhani mimi naweza nikaenda huko nikapambana na hao vibaka wako? Tena unikome. Na ukiendelea kukaa hapo nitamwambia afande Mwita kuweke ndani.
Sasa jamani, askari si wanalinda nani raia pamoja na mali zao. Sasa mimi mali zangu zimeibiwa bwana. Kwa sasa kazi zenu nyie polisi nini hapa ofisini? Eh? Kwa siku hizi hamlindi raia pamoja na mali zao, mnalinda kitu gani? Mnalinda hizi ofisi zenu au?
Hata kama ni kulinda mali, lazima na mimi nilinde mpyunda wangu. Unadhani ni rahisi kupeleka roho yako ikapigwe beto? Hivyo una akili timamu kweli wewe mzee wewe? Eh? Peleka wewe roho yako basi kwa huyo mfaume, sijui kinyozi mfaume mtoa roho, akakupiga beto la roho ukate moto wewe. Unadhani mimi ni rahisi kupeleka moyo wangu mimi nikapigwe beto? Eh? Wewe mzee huna akili timamu wewe. Tena wewe ndo una hangover wewe. Hebu peleka kichwa chako huko nani huko nyumbani kwako, kichwa chenye mchongoko hicho umekileta ofisini hapa. Acha ujinga wewe, sitoi mpyunda wangu hapa mimi kuwapelekea waupige beto hata siku moja, na sifanye ujinga huo. Na ukienda kukapa nitakufungulia kesi nyingine nikuweke selo. Tena hiyo kesi haitakuwa na mzamana mpaka mimi nikutoe ndani mwenyewe nitakapojisikia.
Yesu na Maria. Wewe unayeniangalia sahihi, wewe unayeangalia hii video hapo, acha kujifanya unioni. Wewe unayeniangalia hapo wewe, gusa hiyo alama ya subscribe hapo chini. So gusa hayo maneno mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe, kwani unajifanya uyaoni? Chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ni la rangi nyekundu. Gusa hapo, alafu ukimaliza kugusa kuna kengele inatokea. Gusa na hiyo kengele sasa, ili tuwe pamoja kila siku bwana. Wewe utakuwa familia ya Kimaro. Hebu gusa hapo basi unisapoti bwana, kijana mwenzio, nisonge mbele. Alafu mtu yote akiwa anakusumbua sumbua wakati unaangalia video zangu, umlambe kofi. Alafu akikuuliza kwa nini umemlamba kofi, mwambie Kimaro kakwambia huyo ni mshenzi tu, achana naye. Mimi ukiangalia video zangu unatakiwa utulie, tena utulize komwe kweli kweli. Huyo kimama mwenyo aache kabisa kukusumbua, na siku nyingine hata rudia ukimlamba kofi. Mlambe mbata hata ya mgongo kama asikii kabisa. Asanteni jamani.